Haleluya. Walilia sana, walihuzunika sana. Hawakufurahia by the way. Walikuwa wanataka, maana alikuwa mtu wa muhimu, mtu wa faida, mtu wa yani wa baraka kwa watu. Haleluya. So lazima ukue kama hao, kama hivyo, kama hivyo. Wakati ambapo hauko, watu wanasikia hapana. Watu wanasikia hapana. Kuna kitu tumemiss leo. Hatujacheka bana. Hatukucheka leo. Hatukucheka.
Swali linakuwa, je, wewe ukiondoka watu wanaweza kuwa na hamu ya kuomba
Kama hiyo ndio kazi.
ama watasema tu, "Ah, huyu acha aende salama bwana."
Acha tu aende tu. Hata wataona tu, watakusika tu wakati wanalialia tu wakusike, ni hivyo tunaishi hapa. Hapana, hapana, hapana. Hapana. So tukue hivyo, tukue hivyo at least. Tusikue tu. Tusikue tu, tusikue tu. Hebu tuanzie mstari wa 9, tuangalie hiyo Warumi. Tuone vile anazungumza. Maana nilisema katika muktadha tuliona anazungumzia katika kanisa la Kristo katika muktadha. Hebu maana ukiangalia kuanzia mstari wa 9 mpaka 13. Hebu nisomee kwa haraka kidogo.
Pendo na lisiwe na unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Katika kusali mkidumu. So ukumbuke huu ni muktadha, ukumbuke huu ni muktadha wa yale ya maelekezo. Huu ni muktadha wa yale maelekezo ambayo yako pale. So hii bidii ni katika upendo. Haleluya. Wakati ambapo ukiangalia mstari wa 9 kuna kile anasema, amezungumza vizuri. Busoma. That's why anasema huu ni muktadha wa yale maelekezo ambayo tulikuwa tunaelezea hiyo bidii, sio walegevu, unakuwa na shauku nini, hiyo zeo, hiyo zeo. Unaona? Ile zeo kama unaikumbuka ile bidii zeo. So hii maelekezo ni katika pendo. Haleluya. Ni katika upendo. That's why anasema mstari wa 9 anasema aje? Let love be without dissimulation. Abhor that which is evil. Cleave to that which is good. Soma kwa Kiswahili. Sasa tunasema ni katika upendo. Hiyo bidii ni katika upendo,
Inasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Mkiambatana lolote, yaani pendo lisio na unafiki. Wakati ambapo unafanya katika kanisa la mahali, unakuwa serious katika kanisa la mahali, unakuwa na majukumu katika kanisa la mahali, ni katika pendo. Haleluya. Hayo yote unafanya katika pendo, yaani yanaunganishwa katika pendo. Haleluya. Kama kuna kitu unafanya katika kanisa la mahali, unafanya katika upendo. Haleluya. Sio hata lazima tukukongratulate. We might not congratulate you, lakini hiyo isikuvunje moyo. Haleluya. Maana upendo unakusukuma. Haleluya. The moment, mfano kama wewe unabebanga viti, unahakikisha viti zinakuwa, hata kama uko katika ibada hiyo siku, hiyo ibada mfano haikuhusu, of which I don't know kama kuna ibada haifai kukuhusu, lakini tuseme hata kama hiyo ibada haikuhusu na wewe ndio unafaa ubebe viti, tafadhali beba hizo viti uende kwako. Haleluya. Maana katika upendo unafanya katika upendo. Haleluya. Nashukuru when we are in Kangemi, wale ambao Sister Milia yuko, we were youth, tulikuwa youth na yeye. Hizo enzi, sio saa hii. Hizo enzi tulikuwa na mkesha wa wanarika, tulikuwa na ibada ya asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 if I'm not wrong. Ujue mkesha wa wanarika ilikuwa inabidi mchungaji Pastor Godi, si mwingine, nazungumzia Pastor Godi. Alikuwa saa 12 ameweka vyombo na imuhusu. So unasikia ni akina nani? Kwani alikuwa mwanarika? Lakini kwa sababu alirealize responsibility yake, alirealize majukumu yake. Imagine alikuwa analeta vyombo kwa wanarika. Sisi bana tunakuja tu tunakuta vyombo, hata hatujui nani aliweka. We were very funny by that time. Maana hata hatujai hata kusema hata asante na whichever, lakini tulikuwa katika utoto wakati mwingine, lakini ni sawa. Lakini najaribu kukuonyesha vile mtu kama ni upendo, by then ni upendo ulikuwa unamsukuma. In fact hata kanisa mzima, wewe ni witness, wewe ni witness ila. Kuna siku moja sikia mtu akisimama amcongratulate. Sio rahisi by the way. Hakuna kanisani. Sikuwahi sikia akisema na pastor anafanyanga kitu kizuri. Kama si hakuna ni?
Na once in a while. By the hata pastor mwenyewe angesema si rahisi, lakini hakukata tamaa kwa sababu ilikuwa upendo. Haleluya. Alikuwa anasukuma katika upendo. So kile ambacho unafanya sio lazima ucongratulatiwe. Si lazima upewe kongole. Kongole, si kondele. Kongole. Lazima upewe kongole. Haleluya. Sio lazima upewe kongole. Si lazima upate sifa. Unafanya hivyo kwa sababu unamtumikia Bwana na unatumika katika upendo. Haleluya. Ni upendo na kusukuma. So what we are doing, let us do it in love ama with love. Tusiangalie vile ambavyo tutaangaliwa. Hawa watu hata hawananga shukrani. Sio lazima tukue na shukrani, maana unaweza kama hata hatuko na shukrani, kukuta huku kumekuwa kusafi jameni, hata kama hatutaongea tuna shukrani maana tumekaa mahali pasafi.
Na pia unapotumika hivyo, vile umesema usitarajie shukurani ama usitarajie kusifiwa. Kitu ambacho nakuwa uwe na focus. Yesu ameshasema kwamba hiyo kazi si bure.
Good.
Yeah, hiyo kazi unayofanya si bure.
Kuna malipo. Utalipwa. Utalipwa hata kama sisi tutakulipa. Kuna namna ambavyo utapokea thawabu yako. Haleluya. So usikufe moyo, usikate tamaa. Haleluya. Usikate tamaa. Usikate tamaa. So ni katika upendo. Haya tunafanya katika upendo. So muamini anahitaji kufanya chochote ambacho unachokifanya katika kanisa la mahali, kujitoa kwako, kukuja mapema. Bana, wakati mwingine hata kama utakuja saa 1 alafu ukose mtu akwambie umekuja mapema, usione kama sio lazima urecogniziwe kwamba ulikuja mapema. Unakuja kwa sababu unatumikia Bwana na uko na nidhamu katika kanisa la mahali na unatembea katika mtembeo wa upendo. Haleluya. So haya ni maelekezo yaliyopewa kanisa la mahali. Haya ni maelekezo yaliyopewa kanisa la mahali ama kwa jamii. Haya ni maelekezo yaliyopewa kanisa la mahali kwa jamii. Ama jamii, maana ilikuwa jamii, ni kanisa. Haya ni maelekezo, yalikuwa maelekezo, instructions vile yalikuwa yanalenga kanisa la mahali ama kwa jamii fulani ya waamini. Hallelujah. So meaning kanisa la mahali kuna maelekezo, kuna maelekezo, kuna instructions. That's why wakati ambapo uko mahali hapa kuna mambo ambayo unaelekezwa, unaambiwa fanya hivi, enda hivi, kwa hivi, vitu kama hizo. Kanisa la mahali si ni mahali ambapo panaonda. Kama unakumbuka tulisema last time, kwa hizo vitu, kwa hizo sehemu zingine tulisema kwamba ni mahali pa onda. Haleluya. Mahali pa utaratibu, si mahali tu pa kondisonda. So hapo ndo kuna maelekezo, kuna namna ambavyo unafaa kuenenda, kuna namna ambavyo unafaa kukaa, hata maongezi yako yanakuwa sawa kulingana na maelekezo ambayo unapewa katika kanisa la mahali. Tukasema kanisa la mahali ni pahali pa onda, si kama soko bana. Si kama soko nakuja ukijisikia. Kama ujisikii. Unasikia mtu nana mama. Ya mimi leo akisikuwa najisikia. Uko unajisikia nini? Kwa nini huko? Sasa si issue la kujisikia, ni kwamba umetekeleza, I mean hujatekeleza majukumu yako. Hallelujah. Hapa si la, by the way, sisi tulikuwa tunaongea na nani? I think ni ndugu Madi. Si I think jana. Tunasema hakuna siku unaweza kukosa cha kufanya. Unaona muda utoshangi. Unaona hata ukiwa kwa nyumba, unajua hata kulala bado ni muda. Na ni kitu unafanya. Unaona kulala. Si unasikia mtu anasema nataka kutenga muda wa kulala. Kuna jamaa nimeongea naye jana, na kitu nilikuwa nataka tufanye kitu fulani. Akaniambia lakini depend na masaa. Akaniuliza ni saa ngapi, nikamwambia nikitoka job saa 2. Mpaka saa ngapi? Maana mimi nafaa nikuwe na muda mzuri wa kulala. Ukweli. Aliniambia nafaa nikuwe na muda mzuri wa kulala kwa sababu kuna mambo ABCD. So unaona kulala kwa huwezi kosa kitu ya kufanya kwa nyumba, hata kulala. Mfano kuwatch movie ni muda. Kutembelea mtu, kwenda kupiga moshene, huwezi piga moshene kama huna muda. Huwezi sengenya mtu kama huna muda. Si ni muda unatenga. So muda is limited, lakini we create time. Hallelujah. So kuniambia ete sijui sikujisikia ama nilishikana, kwa shikana aje?
Kwa nini ulikushikana kuenda mahali ulikuwa unaenda mahali kwingine? So ni maelekezo. Mstari wa 10, mstari wa 10. Mstari wa 10. Tusomee mstari wa 10. Nasema aje?
Nasema kwa pendo la ndugu, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Mstari huu wa 10, upendo wa ndugu, anasema kwa KJV, be kindly affection. Hilo neno kindly affection ni neno la Kigiriki, limetokana na neno la Kigiriki philostogos. Si unisomee kama umeipata. Inasema philostogos. Ama acha nikupatie ndio nini? Alafu ukiandika unisomee hata wewe. P H P H P for purple. That's what I mean. P H I I L O S T O R G O S. Philostorgos. Nani atasoma? P H I L O S T O R G G G G G for God. Acha nikwambie hivyo maybe ndio le. G O S G O S. Philostorgos kwa Kigiriki. Ile neno kindly affection. Neno la Kigiriki philostorgos ambalo ama linasoma aje? Oh. Philostorgos ambalo linamaanisha ama lina maana unakuwa umejitoa hasa kwa mwingine. Lina maana kwamba unakuwa unajitoa ama umejitoa, unakuwa umejitoa hasa kwa mwingine. Yaani you devote to another person. Ambalo linamaanisha unakuwa umejitoa hasa kwa mwingine ama kwa mtu mwingine. You devote to another person. So hii upendo si kwa ajili yako. Hallelujah. Hii upendo, hiki kitu ambacho unafanya wakati ambapo unatumika ama unajukumika katika kanisa la mahali, it is not for your own benefit. Hallelujah. In fact, kama utakuwa na hiyo wazo kwamba si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya ule mwingine. Yesu, whatever he did, he was not doing it because of himself. Alifanya kwa sababu ya mwingine. Hallelujah. Yesu hakufanya kwa ajili yake, alifanya kwa ajili ya mwingine. Mwingine huyo ni nani? Mwingine ni nani? Alikuwa nani? Sema tu mwanadamu ama useme ni sisi, whichever. So anaposema upendo wa undugu, huu upendo wa undugu si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtu mwingine. Haleluya. Unafanya kwa sababu ya mtu mwingine, si kwa ajili yako. Haleluya. Yaani unafaa ujue kwamba kama sijakuja niweke hii speaker hapa leo, kama sijabeba vyombo bana, sio mimi naafektiwa, ni kwa ajili ya wale ndugu wanaokuja kuzitumia hizo vitu. Haleluya.
Yes.
So hiyo ndio kitu ambacho nazungumza. Unafanya, yani upendo huu si kwako, si kwa manufaa yako, ni kwa manufaa ya mwingine. Haleluya.
Ni kama unatoa pesa ya kesha na wewe uhudhurii kesha.
Good. Unakuta mfano tunamkesha ambao tunahitaji kunywa chai ama kuna kitu tunahitaji kukula, lakini kuna mtu baadaye anatuanga sisi tuanze hii mikesha na hakujangi. So anajuanga si, yani hiyo ni upendo na msukuma, na ule upendo si kwa ajili yake. Maana hajawahi kuona hiyo chai, anasikianga ilikuwa tamu. Hata hajui utamu wake, hajui inapikangwa na nani, inapikangwa saa ngapi, lakini anatoanga. Haleluya. So ni kwa ajili ya mtu mwingine. Hiyo ndio upendo, ni upendo. Philostorgos, yani ina maana kwamba ni upendo kwa ajili ya mtu mwingine, si kwa ajili yako. Maana yake inakwenda zaidi ya shughuli za ibada. Hii yani hii ni jukumu, yani inakwenda. Nasema maana yake inakwenda zaidi ya shughuli za ibada. Si ibada tu pekee. Unajua mfano kama vile tunahudumu neno hapa nini? Yani inafaa iende zaidi. Baada unakuja unatuimbisha, unatuombesha na unatufanya vizuri. Sasa hii upendo inafaa ipige hatua zaidi. Haleluya. Unaweza kuona mtu mwingine unaangalia huyu mtu unaona bana alikuja kutoka asubuhi. Huyu mtu nilikuja nikampata. Kuna uwezekano wa kunywa chai.
50 aende anunue soda. Kisha kwambia waze kuangalia nani alikuja. Yaani ni mfano nimepeana. Yaani nasema inaenda zaidi ya ibada. Haleluya. Inaenda zaidi ya ibada. Inakuwa na zaidi ya ibada, lakini hata kama inaenda zaidi ya ibada, nia nyuma yake ama nyuma yake ni nini? Motivu yake ni nini? Hiyo ndio unahitaji kujua. Motivu yake tumeona ndiye anasema pendo lisiwe na nini? Na unafiki. Haleluya. Nasema hivi, ndani niweke. Maana yake inakwenda zaidi ya ibada. Lakini nyuma yake ama nia yake ni nini? That motive, hiyo motive ni nini? Ndiye anasema pendo lisio na unafiki. Yaani hilo pendo likue pure. Lio neno likue pure. So nyuma yake, motive yake ni nini kinakusukuma kwenda zaidi ya ibada hiyo? Ni pendo. Haleluya. Na ili pendo anasema lisiwe lipendo nafiki na unafiki, si la kujionyesha. Usikuje kutuambia ulimbaia fulani soda. Si lazima utuambie. Sio tu ulifanya kwa sababu ya pendo. Haleluya. Ulifanya kwa sababu ya pendo. Ndio anasema kwamba anasema lisiwe na unafiki. Yaani hilo pendo likuwe pure. Unajitoa kwa ajili ya mwingine na nia inakuwa ni njema, na hiyo nia inakuwa imetokana na upendo wa Mungu. Haleluya. Sema hivi. Nataka kama unaandika tu, nataka nimalize leo hii. Sitaki kuendelea. Although si eti maisha nataka kupost, nataka niposie mahali ambapo naona itakuwa sawa. Nasema unajitoa kwa ajili ya mwingine, unajitoa kwa ajili ya mwingine na nia inakuwa ni njema. Unajitoa kwa ajili ya mwingine na nia inakuwa ni njema. Na hiyo nia, na nia inakuwa ni njema, na hiyo nia inakuwa imetokana na upendo wa Mungu. Unajitoa kwa ajili ya mwingine na nia inakuwa ni njema, na hiyo nia inakuwa imetokana na upendo wa Mungu. Hiyo nia inakuwa imetokana na upendo wa Mungu. Kimsingi katika muktadha, kama umemaliza, I'm sure tumemaliza kuandika hiyo. Sema kwamba unajitoa kwa ajili ya mwingine na nia inakuwa ni njema, na hiyo nia inakuwa imetokana na upendo wa Mungu. So kimsingi katika muktadha, ile kuwa na bidii katika muktadha, ile kuwa na bidii, ule moto, ile fervent unadhihirisha kwa ndugu. Haleluya. Kimsingi katika muktadha, ile kuwa na bidii, maana anasema tukuwe na bidii si walegevu. So ile kuwa na bidii, yani na tukaona kwamba ina maana ni kuwa moto, kuwaka moto. Sasa akasema ule moto, kwa Kisungu akasema fervent. So ile fervent, ile ferventness, Ferventness, ile hali ile unadhihirisha kwa ndugu. Haleluya. Yaani hiyo mambo, hiyo kuwaka moto, hiyo moto, hiyo shauku, hiyo nia, hiyo yani hiyo bidii inakuwa ni kwa ajili ya ndugu. Haleluya. Ama unaidhihirisha kwa ajili ya ndugu. Kimsingi katika muktadha, ile kuwa na moto, ile kuwa bidii, ile fervent unadhihirisha kwa ndugu, unadhihirisha kwa ndugu. Hii inawezekana tu ukiwa kwenye kanisa la mahali. Hii nini? Kuwa na bidii huku, moto huu, kuwaka huku, shauku hii inawezekana tu ukiwa kwenye kanisa la mahali. Yaani kwenye familia. Katika familia, yani kwenye familia unadhihirisha upendo kwa watakatifu. Nasema kwamba hii inawezekana tu ukiwa kwenye kanisa la mahali ama kwenye familia. Unadhihirisha upendo kwa watakatifu, na hii ndio inaitwa ibada kwa Bwana, ama ndio ibada yenye maana. Haleluya. Hiyo ndio yenye maana, ibada yenye maana. Nasema kwamba hii inawezekana tu ukiwa katika ama ukiwa kwenye kanisa la mahali, yani ukiwa kwenye familia. Unadhihirisha upendo kwa watakatifu, na hii ndio inaitwa ibada kwa Bwana, ama ndio ibada yenye maana. That is now, hiyo ndio maana iko na, hiyo ndio yenye ibada yenye maana. Ukisikia anasema kwamba ibada, mnafanya ibada yenye maana si kitu kingine. Ni katika hiyo utumishi unatumikia ndugu. Haleluya. Hiyo ndio ibada yenye maana.
So akaelezea jinsi gani hii itafanyika. Ameelezea ibada yenye maana vile inaweza fanyika. Si ameelekea, anasema inafanyika kwenye mstari wa 12 na 13. Kama unataka kujua vile ibada inaweza tendeka, ibada yenye maana, tusomee 13, 12 13, 12 13. Tuelewe tuko kwa Warumi 12 tafadhali. Usitoke hapo. Hapo usichanganyikiwe. Nikisema mstari usianze kutafuta kifungu kingine. Tuko kwa Warumi. Anasema aje? Nimesema kwamba hiyo sasa hiyo ibada ndio ibada yenye maana, ni katika ile moto na nini, ni katika kutumikia wandugu, unatumikia watakatifu. Sasa na akaelezea namna ambavyo unaweza tumikia watakatifu na ibada yako inaweza kuwa yenye maana. Ni gani? 12 na 13.
Inasema, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kuwakaribisha wageni mkijitahidi.
Anasema mkifuata ukarimu katika hiyo ndio sasa, katika ukarimu tunafanya katika ukarimu tukaribisha wageni. Wageni si kwamba unamkuta huko nje unamkaribisha nini, unafaa uelewe zaidi. Kuingia huko sana, lakini ni zaidi ya kuambia karibu, karibu ndugu, kaa, unamuonyesha kiti. Hiyo ni zaidi. Si hivyo tu, si hivyo tu. Si ile tu unampata huko nje, mwambia Sister Agnes kaa hapa. Sister Brother Joshua kaa hapa. Ni zaidi, zaidi. Hallelujah. So anasema maana yake ni kwamba nani kueleza, nani tunaelezea hapa. Maana yake ni kwamba attitude ya muhimu katika ibada, attitude ya muhimu katika ibada ni kuwa na huruma katika ndugu. Maana yake ni kwamba attitude ya muhimu katika ibada ni kuwa na huruma katika ndugu ambao tunatumikia. Ambao tunatumikia ama tunawatumikia. Unaweza kusema tunatumikia ama tunawatumikia, kwa sawa. Sema kwamba maana yake ni kwamba attitude ya muhimu katika ibada ni kuwa na huruma katika ndugu ambao tunatumikia. Yaani hatuachi kuangalia. Hatuachi kuangalia. Hatukomi kuomba kwa ajili yao. Unaona? Hatukomi kuomba kwa ajili yao. Kwa ajili yao usiku na mchana. Lakini tunadumu katika kuomba, kuwaombea ndugu siku na mchana. Lakini pia kama tunadumu katika kuwaombea na katika kuomba usiku na mchana, pia si hilo tu pekee, tunajitoa pia kufikia mahitaji. Tunajitoa pia kufikia mahitaji ya ndugu, na hiyo tunafanya pasipo kuchoka. Tunajitoa pia katika kufikia mahitaji ya ndugu. Tunajitoa pia katika kufikia mahitaji ya ndugu, na hiyo tunafanya pasipo kuchoka. Yaani tunadumu. Nasema kwamba tunadumu katika kufikia mahitaji ya ndugu. Mahitaji ya ndugu. Tunadumu. Tunaangaliana sisi kwa sisi. Tunaangaliana sisi kwa nini? Tunahurumiana, Hiyo ndio maana tunahurumiana, tunaangaliana bana. Tunaangaliana, tunahurumiana na unaona? Si kwamba unaanza kulia kwa sababu unahurumia mtu. Sizungumzi kwamba unaanza kulia. Okay. Kuhurumia sana bana. Kuhurumia sana. Vile ambavyo unautese, si hiyo. Na sasa kuhurumiana bana ni kwamba kuna kitu unafanya, maana umesema unafikia mahitaji ya nani? Ya ndugu. Huwezi fikia mahitaji ya ndugu kwa machozi. Unaweza, hebu niulize, niko na shida ya shilingi 100. Ukilia inaweza isha. Hizo vitu huruma hii. So ndio nasema huruma hii ni tofauti, yani napiga zaidi. So ni huruma kwamba tukifikia mahitaji ya ndugu. Hallelujah. Tukifikia mahitaji ya ndugu. So tunahurumiana na pia tunaangaliana sisi kwa sisi. Kuangaliana si kwamba inaenda zaidi. Yes, unaweza niangalia ama kuangalia ndugu, mwambie bana, hii nini imechafuka. Hii nguo yako imechafuka mahali. Wewe maybe alichukua hata akavaa vibaya, unamwambia umevaa outside.
Nini hiyo pia iko sawa, lakini inaenda zaidi. Kuangaliana huku isikuwa si hiyo tu kuangaliana tu macho kavu kavu hivi alafu tunaangalia vile si hiyo tu, inaenda zaidi. Haleluya. Bado ni kuangaliana katika kufikia mahitaji. Haleluya. Ndio hiyo anazungumza ama ana maana. So mambo hayo yote yanatendeka katika utaratibu na uongozi wa kanisa la mahali. Hayo mambo yote yanatendeka katika utaratibu na uongozi katika kanisa la mahali. Hayatendeki tu hivi hivi, yanatendeka katika utaratibu na uongozi wa katika kanisa la mahali. Kwa hivyo utumishi wa muamini kwa kanisa la mahali ni katika upendo. Utumishi wa muamini katika kanisa la mahali ni katika upendo. Haleluya. Unatoa kwa ajili ya mchungaji wako. Ama nimeenda sana. Kama unaandika utumishi wa muamini kwa kanisa la mahali ni katika upendo. Katika upendo. Utumishi wa muamini katika kanisa la mahali ni katika upendo. Na maana gani? Unatoa kwa ajili ya mchungaji wako. Hiyo pia unatoa katika upendo. Hiyo inakuwa katika upendo. Wakati ambapo unatoa kwa ajili ya mtumishi, kwa ajili ya walimu wale, kwa ajili ya ndugu mwenzako, kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya huduma, unatoa katika upendo. So utumishi wetu unakuwa katika upendo. Unatoa kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya viongozi, labda kwa ajili ya waamini wenzio, kwa ajili ya huduma. Yaani unafanya usafi, unaimba, unafika mapema, unajitoa. Hayo yote yanatendeka katika upendo. Haleluya. Bila unafiki. Na yote yanafanyika kwenye kanisa la mahali. Yote hayo, kutoa kwa ajili ya ndugu, kutoa kwa ajili ya viongozi, kutoa kwa ajili ya mchungaji, kutoa kwa ajili ya huduma, kuimba, kufanya usafi, kununua vyombo, yani hayo yote ambayo tunafanya yanafanyika katika upendo na yanafanyika katika kanisa la mahali. Yaani kanisa la mahali linakupa fursa ya kufanya haya. Unakuwa trained. Unakuwa trained. Yaani unakuwa umefunzwa. So kanisa la mahali nasema linakupa fursa ya kufanya haya. Yaani unakuwa trained. By the way, wakati mwingine furahia wakati ambapo kitu kimekuja kanisa la mahali kwamba unafaa ufikie mahitaji. Furahianga, maana hiyo ndio fursa bala tumetoa. Lakini shida dhana ambao watu wako nayo bana, ukianza kutaja mambo ya pesa, wanaanza kuchamana nyuso, kuanza kulia. Hata kama huna, furahia tu. Furahia tu kwa sababu kuna kitu mtu alisema, akasema, I think ni Sister Millie if I'm not wrong, akasema wakati mwingine unaweza hata mtu anaweza hata kuguswa aseme nitasimama kwa ajili ya mtu fulani kumtolea kile ambacho kimesemwa kitolewe. Usikwange unapinga, usikwange unakujamana. Who knows? Maybe unaweza tokea hapa ukutane na mtu akubariki, alafu nao ukuje ufanye kitu kile ambacho kulikuwa unafanya. So tunatoa fursa. Kanisa likitoa fursa wakati ambapo unataka kufanya kitu, furahia. Haleluya. Furahia, si kukunjamana. Tunataka kununua kiwanja. Furahia. Furahia bana. Usianze kusema sasa hao wanataka kiwanja 300,000. Surely hata hao hawana vichwa vizuri. Hao watu wamechanganyikiwa. Yaani sisi tupate 300, 300,000 aje? Wewe usianze kuweka hiyo limitations. Ona tu, hata kama hutatoa kitu, lakini unaweza katika kuomba kwako na nini inaweza kudhihirisha nguvu za Mungu. Hayo mambo yakatendeka. Haleluya. So kwa hiyo muamini lazima, tulisema last time tukiongea kuna mahali nilisema kwamba tulisema kwamba muamini lazima attend consistently kwenye kanisa la mahali, kama unakumbuka. Consistently, kwa uendelevu, ili kwamba akuwe trained. Huwezi ukakuwa trained kama unakuja mandoandoa. Huwezi ukakuwa trained, huwezi ukapata hiyo fursa, huwezi ukatumika vizuri kama unakuja mandoandoa. So tutakuwa na fursa na nafasi kwako kukutrain kama unapatikana. Hallelujah. Hatuwezi kukutrain ukiwa nje. We cannot train you when you are huko nje. When you are outside there, we cannot train you. How? Tutawezaje? Mtoto kama hajaenda shule hawezi fundishwa.
So anafundishwa wakati ambapo anahudhuria classes. Hallelujah. So ndio tulikuwa tunasema kwamba mwamini anafaa aende kanisani kwa nini tulisema hivyo? Ni kwa sababu ili aweze kufukua ama nini? Yaani tukasema aende kwa mfuatano, ibada zote ahudhurie. Ibada za asubuhi mpaka jioni kama siko. Sio tunakuja tu moja alafu.